Hivi mke wangu Joyce, unaenda kwapo sokoni ama kuna sehemu nyingine tofauti na sokoni?
Mume wangu bwana. Kwa hiyo hata kama naenda sokoni, kwa hiyo nataka niende nikiwa mchafu au?
Maana soko kujipola huko.
Utaki niende sokoni kwa nimependeza. Alafu sasa wanaweza watu wengine wakanipa vitu bure bila hata kulipa pesa.
We, ole wako. Pesa niliyokupa ni ndogo afu una vitu zaidi ya pesa niliyokupa. Utanieleza vitu umevitoa wapi?
Ovyo wewe tu.
Nani jamani, kuna mtu, kuna mtu huku, kwani nguo uzioni hapo juu?
Halo Feti, subiri kwanza, subiri.
Subiri nini lakini? Unataka nini? Sitaki kaka na mume wa mtu jamani, nini huku tena?
Sikilize basi.
Nikusikilize nini? Sitaki eka na mume wa mtu. Nikusikilize nini? Kama mke wako hivyo mimi nikufanyeje?
Sikilize basi Feti. Mimi tangia muda nilikuwa nakupenda, sema nimekosa muda wa kuongea na wewe.
Eh? Wewe mwanaume. Lakini mbona unielewesha kwamba mume wa mtu bwana sitaki, mbona hivyo lakini?
Wewe Feti, kidogo.
Mbona kama watu wawili wawili chooni?
Hayo ndio ulikuwa unayataka.
Si mke wangu huyo.
Eh, hayo ndio ulikuwa unayataka. Kwani hujui kama mwanamke?
Kila kitu kimetaka wewe.
Nimetaka mimi vipi? Wakati unaingia ulikuone kama kuna nguo hapo juu.
Ungeniachia kidogo, chukua. Tutamaliza tu kidogo.
Tumalizie vipi mke una kumalizana naye?
Chukua
Niacha punguza tamaa.
Sasa unaona wewe.
Kunaona sio shida na gharamiwa.
Sasa ndio watu wananibania bania, tungemaliza sasa hivi yote yangetokea kweli.
Tumalize ili iweje mke una? Mke wako akulizishi? Haya, naomba uondoke huko nje. Fungua uondoke. Fungua uende.
Huko imekuwaje? Mbona wawili wawili chooni?
Ambapo niko peke yangu mke wangu. Niko peke yangu mimi.
Yule ni nani? Huko chooni ndio peke yako kweli?
Ndio peke yangu.
Njoo.
Uje kufanya nini?
Njoo nakutaka wewe huko nje.
Unataka mimi mmeo?
Mume wangu unafanya nini na mume wangu huko ndani?
Mume wako anafanya nini? Muulize mume wako kipindi akati anatoka yeye alipokuwa juu kama
Hebu shuka bwana, hebu acha masiara, shuka hapa.
Basi jamani, sigombane basi, sigombane mke wangu.
ana mke. Eh? Alikuwa juu kama ana mke.
Hebu niache.
Sana mke wangu gani?
Hivi wewe unakosa nini kwangu mimi? Hmm? Nakupa mapenzi kwa wakati, nakulisha, nakuvisha, hmm? Kila kitu nafanya mimi. Leo unakuja kunisaliti. Sawa, sikatai kunisaliti, lakini sio unanifanyia hapa nyumbani kwangu.
Kweli mke wangu nimekosea, lakini ndio hivyo, tutapa faida majirani. Tukamalizie ndani na mambo yanaongeleka.
Sasa nisikilize. Naenda kutolea uchafu wako ndani. Sawa? Sikuoni hapa nyumbani kwangu. Na wewe kimbaumbau wewe.
Utanifanya nini? Ukimbaumba huu ndio unapenda mume wako. Wewe ubonge huu umepeleka? Umesonya, umenibusu.
Mimi sina shida kukubusu UTI wewe.
Itakuwa umenibusu dada, utakuwa umenimisi. UTI mume wako angenitaka.
Mamtu, mfanye hivyo unaweza kuharibika muda.
Shoga yangu mwana. Hivi unajua mwezi huu ndio siku yangu ya kuzaliwa.
Niambie.
Jamani. Ha, sio leo nawe.
Ningekopolewa ningekumwagia mimi maji ya baridi.
Bado kama vile wiki mbili ndio ifike. Sasa wewe ulijua leo?
Nimejua leo ningekukesha mimi maji ya baridi hiyo.
Uache.
Niache vipi shoga yangu na hivi nilivyomisi shughuli. Shoga yangu umejipangaje kwa hiyo?
Shoga yangu kama unavyonijua hapa nilipo. Dawa ya kuoga nimekunywa na dawa ya kunywa nimeoga. Kifupi sina mbele sina nyuma.
Ah, una maisha.
Nilichoplani tu nikanunua keki yangu mimi, niwaite mashoga zangu, tukate keki, kisabufa chetu kiko wapi, tunakicheza jambo tu liishe, sina maisha.
Shoga yangu, ulipokuwa umetoka Kisambula Chole juzi. Hey, yaani shughuli ya mamu ipoe. Dali kubwa mdao yupo wapi?
Sasa shoga yangu, shida mimi au shida pesa?
Wewe. Da Sofi mdao yupo wapi? Dali kubwa. Dada la dada, yupo wapi mdao huo? Wewe usipoze shughuli wewe. Shughuli tunayo na tunatamba nayo. Da Sofi tunampakidhi mambo yote Da Sofi.
Sasa wewe, pesa na ndoa yake.
Kama ana ndoa yake, alituma aolewe. Hey, sasa ndo atajua kati ya mume na mashoga zake yupi bora.
Umeongea kitu cha maana katika kitu ulichokiongea cha maana, kimpelekea damu kubwa yule.
Hey. Kwani shoga wangu lele lele yule.
Unakosea mbali.
Tunapitia huko.
Sasa unaenda pekupeku.
Shoga yangu nimevurugwa. Na kupenda mimi.
Awe
Awe kwenda.
Pita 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 pita, sitaki kukuona. Hebu usicheleweshe. Malaya tu. Naomba uondoke. Usinitolee macho mimi kama upo sabasaba, naomba uende. Mimi sichekeshi hapa, si unanielewa? Alafu hiki kitenge ni cha kwangu. Lakini kwa sababu najua ndani hujavaa kitu. Haraka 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 haraka. Malaya tu.
Kinachokuuma nimeshakijua, ndo maana ulisema sana nilipokuwa.
Hey, shoga yangu shughuli tunayo na tunatamba nayo. Hey, mwana mpotevu huyo.
Nyie tena mapacha msiofanana.
Ndio sisi wengine kopi.
Haya, karibuni, maana nasikia kelele toka huku.
Naona na mwandalia shemeji macho macho.
Kana mdogo wangu wewe, hata kama kidogo mchele wenyewe mdogo jamani.
Ah, kidogo. Shoga yangu.
Yaani mchele robo na shemeji yako tumbo kaa fuko hapo anakula hatari. Sija kanisikia mama nzuri, mimi ndio bado naitaka.
Mimi nitaolewa, nitakosa na mimi niolewe. Malaya nitaacha.
Ndio wewe na shida atakuoa nani? Maana utaombewa mapopote au nini ya kutoke.
Nashukuru. Kwa mimi nitaombea. Ani nyie jamani, mbona mnapenda kunidharau? Ani kwani kwa mimi na nini? Mtoto nimeumbika shoga yangu.
Oje. Na kuona mdogo wangu.
Yaani kweli.
Tako tena unatii hizi tako unalo, nywele unalo, vichwa unalo, kila kitu unacho.
Hey!
Aya, niambieni.
Sasa shoga yangu, tusiende mbali.
Kutenda kosa sio kosa, kosa ni kurudia makosa.
Umalaya tu. Sihitaji uniletee UTI mimi. Kwa mwanaume gani hasa? Mwanaume utakuwa wewe. Tena haraka, naomba usinitolee macho mimi hapa kabla sijakujazia watu. Nenda, nenda, sitaki kukuona, nenda.
Rafiki zako moyoni uliumia, nilizulumu nafsi yako bila kujali utu wako, kwenda kutoka na
Shoga yangu. Tumetoka kufoka kufoka kufoka. Leo tumekuja shoga yangu.
Najua maana sijaona kitambo.
Tumekaa, tumetafakari, tumewaza, tukaamua dada yetu, dada likubwa, bila yeye sisi maisha nini?
Au sio?
Shoga yangu. Ndugu wako ana jambo lake usio.
Jambo gani? Maana hata mchele nimeona maana hauna.
Ana happy birthday yako ndugu wako.
Ndugu wangu gani tena?
Huyo mama shoga yangu.
Kwani mbona msemea yeye? Kwani siku hizi kawabubu? Kwani kitu gani? Yeye kuongea hawezi.
Kuitwa na Abu Bakari anaongea vizuri tu, kuna jambo lake kanyamaza.
Wewe vipi kwani?
Na mkubwa, mimi sio kanakwenda
Sitaki kuongea. Ila
Yaani usione nimekaa hivi kama vile naumwa jino ndugu yangu.
shida nini mdogo wangu?
Pesa.
Yaani pesa wewe, pesa kitu gani yani?
Sasa hilo jambo nitalifanyaje bila hela?
Yaani wewe wakuwaza hela mdogo wangu.
Wewe unajua
Yaani kweli kama umetoka Kigoma juzi kweli mdogo wangu unakaa tu mimi nakujua yaani wewe hapa.
Hey! Mbona Kigoma?
Kweli.
da mkubwa wewe mwenyewe unaelewa.
Yaani umepoza kama mchicha bwasi ya na matembele ambayo amekosa. Sio yaani sijui hata nisemaje.
Mfunde huyo dada.
Kweli mdogo wangu.
Da mkubwa wewe mwenyewe unaelewa kabisa. Sisi lazima tuliwe ili tule. Ah, hiyo hela mimi naipata wapi sasa hivi?
Koome umekosa mtu wa kukula hapo.
Muulize.
Nimeweka sindano pale nilipo. Kwa hiyo hapo ni mwendo wa ng'ang'anga, ng'ang'anga, sio nikatafute vidonge nikate sielewi.
Hatari.
Sindano na niendesha balaa.
Yaani sasa hivi yaani si nisemaje?
Sasa kuna nini? Sasa
Sawa, mimi nitawapataje jamani wakati huko mwenzio ndo tayari masika tena.
wananyesha.
Sile bomba mtaka kila nayepita mbele ya macho yake, anatamaa anatamani kila mwanamke angekuwa wake. Sura yake haifanani na matendo yake. Kufuma.
Sasa sikilizeni, mimi si nimekuja dogo zangu. Hapo jambo lishafika.
Tumekuja.
Hapa cha kufanya. Tukakate sare habari yako.
Umo umo shoga yangu.
Au nyinyi mnasemaje?
Sasa hiyo sare itatuingiziaje sisi hela jamani?
Umo.
Jamani, yaani usiwe mshamba kiasi hicho. Siku hizi yaani ukikata kijora mdogo wangu, hata kikio kinauzwa buku, wewe faida lazima upate faida.
Asante.
Au sio? Yaani tunakata vijora vyetu kama ni 100, kama ni 200. Tukiuza faida tunapata kwenye vijora.
Kwa damamu hapo kani nimekuelewa.
Yaani jambo linaenda.
Nimekuelewa. Tukienda kule machimbo kule kijora 10,000 huko 15,000.
Kumbe
Yaani kumbe
Tuzima dawa jamani.
unapajua.
alikuwa kaka kapooza kati na kitu.
Wewe!
Chizi.
Afadhali.
Hey!
Jamani, tuzima dawa nyie.
Mistaki mwenzenu siku hiyo.
Kwani mimi nikajua kumbe kweli yaani hiko ndo kilichobaki.
Jamani. Nijipepee si kupepee.
Na yaani hapo yaani sio vijora.
Pepe shoga yangu.
Kuna kina Bakari, kina Juma. Na yaani kuleni vichwa mpaka tukome.
Asante dada.
Ndugu wangu, kama na mama mwenye nyumba. Yaani piga mpaka cha mama mwenye nyumba.
Bibi.
Sasa unashtuka nini?
Kama mama mwenye nyumba.
Sasa unaogopa? Si anaenda.
Ndio vizuri kwanza, ule ndio mzuri ule, unakaa bure.
Sasa kumbe wewe unachagua kichwa cha kula.
Shoga yangu. Sasa hivi mwendo wa kubaruza kama chizi. Si unanielewa?
Yaani wewe ukikutana na kiwete baruza, mlevi piga maokoto.
Da mkubwa. Tusiongee mengi hapa nilipo mimi saa hizi ni mwendo wa Kariakoo kwenye machimbo.
Bada mkubwa.
Sasa mtafute sare nzuri, msimkanunua kijora payupayu, mtu kafua mara moja kimechuja, hatutaki.
Hivi wewe mwenyewe unanionaje? Wewe unanionaje?
Unamuonaje mamu?
Unanionaje mimi?
Kubali.
Kwenye sara yani wewe unanionaje?
Kwenye hapo mimi kwenye jambo hilo mimi nakukubali kuliko hata jambo la kula vichwa. Ndugu wangu mimi nakujua.
Kwa hiyo shoga yangu tunaondoka.
Kijora pale. Wewe tena.
Shoga yangu kidogo.
Mjinga kama si utaolewa nakwambia mbwana, ukiolewa mwenyewe nakuvurugia hivyo hivyo.
Mimi sitaki bwana.
Unataka niachike? Mjinga wewe. Si hawa watoto wanataka kuniumiza mimi vichwa. Hey, kusema kweli shughuli mimi hapa.
Haya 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 dada, kumekucha na makucha yake tuanze kufanywana.
Da. Grace Melody anaitwa Jaifadi, mimi huyo. Oya side bomba ya elewi kapagao, kijora kikipita kachachao,